Au tunaweza kusema kwenye kujitambua kwako inaweza ikawa na matokeo mema kwa watu wengine au mabaya. Yeah. Na wakati mwingine matokeo yanaweza yakawa ni mabaya kwa watu wengine, lakini kwako wewe ndio njia unatakiwa upite kwenye kujitambua. Kwa hiyo inavyofika mahali unamchukia mtu au mahusiano yameenda ndivyo sivyo, sidhani kama ni kitu kibaya, ingawa matokeo yanaonekana kuwa ni mabaya. As long as yule mtu amejitambua au imemwongezea kitu kwenye safari yake ya maisha, nafikiri ni kitu chema tu. Nafikiri pia hii inatakiwa iende kwa pande zote mbili za watu ambao wako kwenye mahusiano, kwamba inapotokea sasa kila mmoja anataka kwenda kushoto, mwingine anataka kwenda kulia, vimeshindikana, ni vizuri tukajifunza kwamba kwenye haya mahusiano naondoka na kitu gani, lesson gani naondoka nayo. Kwa hiyo tungekuwa na hiyo mindset, ingetusaidia pia kuepusha hata vurugu na matatizo ambayo tunasababishiana.